Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report. Wagwan wagwan. Weekend hii yapo mengi ambayo yamejiri katika kiwanda cha muziki wa reggae na dancehall kutokea Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla. Mimi naitwa Eugen Peter, karibu sana kwenye Caribbean Report ya Caribbean Experience. Na gumzo Jamaica ni kuhusiana na mkali wa miondoko ya reggae pamoja na dancehall kutokea Jamrock, anaitwa Sean Paul, pamoja na nyota wa Afrobeat kutokea Nigeria, namzungumzia Rema. Wamechaguliwa kuwania tuzo za muziki huko America zinaitwa Latin American Music Awards, na hii ni kwa mwaka 2024. Kwingineko ni kuhusiana na DJ maarufu huko Jamaica anaitwa Khago, amewasha moto mtandaoni baada ya kuwachana mashabiki wa mkali wa dancehall duniani Vybz Kartel, akisema kuwa hawaelewi kwa nini wanamtetea Vybz Kartel katika kesi yake ya mauaji inayomkabili. Khago amefunguka mengi kuhusiana na Kartel, akisema ya kwamba mwamba sio mwema kama watu ambavyo wanamsifia. Huenda akawa na mabaya yake kwa sababu aliwahi kumchoma pia katika mbishe zake. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mashabiki wa muziki wa dance wanapiga kelele Vybz Kartel atolewe gerezani, lakini kinachoonekana ni kama mchezo wa Pilato, Yesu pamoja na Baraba. Walisikika mashabiki wakipiga kelele wakisema Baraba achiwe, Baraba achiwe. Walio wengi kwenye hii dunia wanashinda, na haijalishi hata kama ukweli ni kwamba huenda Vybz Kartel alimuua Lizard William.
Me see all some vlogger talk about say remind them of Jesus Christ, the Messiah, and Pilate I said the Privy Council wash them unclean. In that same story, you never hear the crowd that say, free Barabbas, free Barabbas. Barabbas was a convicted murderer. Why you never use that instead of using Christ as reference? Is Kartel perfect or even close to perfection like Christ? Use Barabbas as an example and uno, the crowd, a shout out, free Barabbas, free Kartel. Uno are some hypocrite, uno a judge and jury now, but uno love fi say uno nah be the judge over no man life. Me nah be the judge over Kartel life. I that nah nothing to do with me. But the moment uno mention Christ, yeah man, that have something to do with me.
Ni Caribbean Report. Yes I, massive kabisa Rasta. Kwa hiyo kiufupi ndo hicho ambacho kinaendelea Jamaica. Mashabiki wa muziki wengi wa danso wapo busy na kesi ya Vybz Kartel. Na kiufupi ni kwamba sasa kutokana na ubize huu na watu kumtetea Vybz Kartel atolewe gerezani, basi watu imebidi waangalie upande wa pili, upande wa mama wa ndugu yetu ambaye inasemekana kwamba aliuawa na Vybz Kartel. Namzungumzia Clive Lizard William ambaye anatuhumiwa kuuawa na mkali wa muziki wa danso duniani Vybz Kartel. Machozi ya mama wa marehemu ambaye ni Lizard William yameonekana katika mitandao ya kijamii huko Jamaica, pale ambapo clip yake imezagaa mitandaoni ikionyesha akizungumza akisema ya kwamba Vybz Kartel anapaswa kuozea gerezani kutokana na kumuua mwanaye. Kwa hiyo mama analia mtandaoni akisema kwamba Vybz Kartel amemuua mtoto wake ambaye ni Lizard William. Mashabiki wa Vybz Kartel wanalia mtandaoni kusema kwamba serikali wamembambikia kesi Vybz Kartel atolewe. Picha linaanza. Kesi ilipelekwa katika mahakama ya juu ya Uingereza kwa sababu Jamaica bado ipo chini ya Uingereza. Mwisho wa siku ni kwamba majaji wa Uingereza wakaona ya kwamba inapaswa kumalizwa Jamaica. Kwa hiyo akairudisha katika mahakama za chini. Na kiufupi ni kwamba inavyoonekana ni kwamba Kartel atatoka. Umeona bana, eh? Kutokana na yale ambayo yanaendelea na watu wanaendelea kumtuhumu DPP ya kwamba huenda wakawa wanamweka Kartel ndani. Kwa hiyo mama wa huyu ambaye ni Lizard William machozi yake yanafutwa vipi sasa? Nani ambaye amemuua Lizard William? Ni kweli ni Vybz Kartel? Watu wengi wanaendelea kuzungumza, lakini inasemekana kwamba Lizard William alikuwa anacheza michezo fulani hivi michafu kweli kweli, na kiufupi ni kwamba mama yake hajui mtoto wake alikuwa anacheza michezo gani. Kwa hiyo hawezi akamtuhumu moja kwa moja Vybz Kartel kuhusika na kifo cha mtoto wake.
So mother, whether they want to accept it or not, he was in the game, and the game come with a lot of things. And that's one of them, death. And again, we're still not sure if him dead, but let's say him dead. And these are the mothers, you see, we grow them child or them children spoil. And we have a saying in Jamaica, you spoil your pitney, him turn on and bite off your ears. Luckily, him never there around to bite off your ears. Because in a your eyes, her son is an innocent man. But with the findings and all that happened, Lizard Clive Williams wasn't innocent one bit. And again, we're not saying that he should have been killed. What you're saying is, mother, you should accept that your son was a part of this life, and there's certain things that comes with being a part of the life.
Ni Caribbean Report. Yes I, yes I. Massive kabisa. Hii ni Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi naitwa Eugen Peter. Instagram, Facebook na Twitter natumia Kashinde Online. Hivi hakuna Twitter sasa hivi, kuna X. Kwa hiyo nifuate kule kama Kashinde Online. Album ya mkali wa danso kutokea Jamaica, Masicka, inaitwa 438 ambayo iliachia miaka takriban 3 iliyopita, imeonekana kuendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii na kuuza nakala nyingi zaidi na zaidi. Msanii huyu akihojiwa wiki hii katika kituo kimoja ameelezea kufanya vyema kwa album yake hiyo, akisema kuwa ni kutokana na ubora wa nyimbo zilizopo kwenye album hiyo, na kiufupi ni kwamba wasanii wanapaswa kutoa kazi bora ambazo zitakuwa na manufaa kwa ajili yao.
That album was released 2 years ago, and it's still in the top 10 on Apple Music Jamaica.
Yeah, man.
Never been done.
Yeah.
Did you have to use the classic album, and I'm calling it a classic, to leverage to get a record deal, or they just signed you as a brand new artist?
I think the album played a major role in me signing, because from my understanding, from what I learned from the record labels is most of the time they're looking for a package, not just one song, not just one vibe, you know what I mean? And the thing is, music does sell, same way people don't understand that it's just the quality of the music.
Yes I, yes I. Hivyo ndivyo ilivyo bana, na hayo ni machache kutokea Jamrock yaliyofanya vyema kabisa katika kiwanda cha burudani katika muziki wa reggae pamoja na dancehall. Mimi naitwa Eugen Peter, Instagram ni Kashinde Online, YouTube ni Kashinde Online, X ni Kashinde Online, TikTok ni Kashinde Online. Yes I, yes I. Caribbean Experience inaendelea Rasta. Massive blessing pam blessing. Ni Caribbean Report. Caribbean.